Umesema unafanya course gani?
IT.
IT.
Mm-hmm.
Third year.
Yeah, that day.
Okay. Na unakaa mtoto?
Uh-huh.
How old?
Good.
How old?
I'm 23.
Uh-huh.
I'm 23.
23.
I'm 23 years.
Yeah, aki you look small.
Mbona bana, I'm good. Wewe?
Eh?
Wewe, what about? Najua si applicable kuuliza dem.
My age. We are same.
Same.
Yeah.
Okay. But I guess I'm older kidogo. Nilizaliwa like kama birthday yake inakuanga lini?
My birthday.
Mm-hmm.
5th May.
So, I'm bit old kidogo. Mi ni mtu wa 14th Feb, siku ya wapendanao. Okay.
Mm-hmm.
Unafanya nini? Like unasoma, uko hustle ama?
Mi bado ni student.
Mhm.
I'm doing food and beverage, part-time model.
Mhm. Mhm.
Mm.
Na shule gani?
YMCA College.
Oh, that's good.
Mm-hmm.
Okay. Me for me like part-time jobs ile like siwezi sema ni kitu permanent but ile kama kuna event mahali I'm a dancer, I act. So hizo vitu zingine utajua tu as we go on.
Okay, hiyo ni poa.
Yeah. Yeah, thank you. Like na unatoka wapi home apart from huku Nairobi?
Home. Home mimi ni wa Homa Bay.
Okay, huko kwa watu wana sawa sawa sawa.
Oyugis, Mjaka.
Ama Kamba. Natoka Kitui. Natoka Nzambani kwenye unasikianga mtu akizunguka na change gender. So natoka huko. But it's a cool place.
Vile mi naogopa Wakamba.
Wakamba kuna nini? Kambas are very generous, very good.
Hey, sijai date Mkamba.
Never mind, tunakuanga tu poa, hawananga shida.
Mm-hmm.
Sio wote wanakuanga wabaya. Huwezi sema ni kila mtu anakuanga mbaya. Huwezi judge mtu kutoka juu ya kabila. Mm. Okay.
Okay.
Mm.
Nini kwanza ungependa kuona sana kwa dem?
Natakanga mtu ako self-driven like nikisema self-driven like ni mtu mwenye hata ngoja umwambie kitu ndio afanye.
Mm-hmm.
Unaona? Mtu mwenye anajua chenye anafaa afanye na kama hawezi anajiongea anasema. Kama kuna kitu unafaa ufanye like unaona inakushinda mahali unaongea juu hufai kuficha mtu. Kama ni mtu unapenda hufai kumficha. Unafaa kumwambia nataka kufanya hii one two, then anakusupport kama ni mtu anakupenda. Then kitu ya pili ni gani? Mtu honest, natakanga mtu akuwe honest, usifiche kitu. Kitu ingine ni gani? Mtu anajielewa. Unaona? Na mtu ako composed.
Sasa uko comfortable kudate sahi?
Hey, sure, why not?
Like hata dem akikuona like hataona saa huyu amenikatia.
Mm.
Si anakaa mtoi.
Anakaa mtu wapi?
Walai unakaa mtoi.
Like unajaji mtu kutoka kwa facial expression like vile ako ah, ah, ah.
Mhm.
Unafaa ujue mtu kwanza juu you never know. Unaweza sema ni mtoto. So like unataka uende mtu mwenye ni mzee ukizaa watoto wanakaa wazee haraka.
Lakini mi napenda mtu mwenye anakaa presentable.
Presentable as in?
Like hata mkitembea mtu anajua tu si watu hii ndio wanatembea kwa barabara.
Mm.
Like already
Uh-huh.
mi pia ni mdogo. So nataka ule mtu at least tall, ako na mwili.
Mm. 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 Okay. Not bad, unajua. Hufai kuambia mtu anafaa like anaenda na taste yake. Not bad for me. If you choose that, I'm good, but you never know, hujuangi vitu zitakuwa aje. So like usiwahi judge mtu na first like impression yenye imekuja. Unafaa ujue mtu hivyo. Maybe naweza sema ni mtoto but deep down you get unakuwa comfortable na yeye. Si like sitakaa mtoto hivi, si bado I'm still growing.
Okay.
Ah.
Karibu food. Sijaona ukiguza. So, mhm.
Mm.
So hiyo part time job yako unaendanga tu kudance tu peke yake. Then mhm.
Hapana. So like tuko na group, ni kama like we are like kind of a group.
Mhm.
Tunafanyanga content za YouTube, TikTok. So like ni ile instead ya kukaa tu idle, you look for something to do. Unaona? Then at least naweza sema we are privileged, tuko na watu wanakuanga supportive around us.